Wanachokifanya na ndugu yangu Eshe, nimepenyezewa SMS kwamba usisahau hata kwenye kipindi cha Jambo pale asubuhi watu wanapika kwa kutumia nishati safi, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza hilo hilo. Sasa Wizara ya Nishati tumesikia upande wa PPPC, TBC pamoja na Jukwaa la Wahariri. Nyinyi mpaka sasa mmefikia wapi kutekeleza nia hii ya kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia na kuwashika mkono ama kuwapa nguvu hawa ambao wanaunga mkono juhudi hiyo?
Asante sana. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema awali, lengo ni kufikia 80% ifikapo mwaka 2034, na napenda kutoa taarifa kwamba hadi sasa hivi tunavyoongea tumeshafikia 20.3% kutokana na tafiti iliyofanywa na consultant wakishirikiana na NBS. Tumeshafikia 20.3% ikilinganishwa na 6.9% ambapo ndo mara ya kwanza Mheshimiwa Rais wetu wakati anaanzisha huu mjadala wa nishati safi ya kupikia mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka 2021, 2022 tulikuwa Watanzania waliokuwa wanatumia nishati safi ya kupikia ilikuwa ni 6.9%. Mpaka hivi tunavyozungumza, kwa tafiti ambayo imefanyika hivi karibuni na itatoka muda si mrefu, tumeshafikia 20.3%. Kwa maana hiyo tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano wa kufikia 80% hata kabla ya 2034. Anauliza tunafanya nini? Nilieleza mwanzoni mikakati tuliokuwa nayo. Mkakati wa kwanza tumeshatengeneza, tumeshaandaa mikakati pamoja na mpango wa utekelezaji wake, lakini kubwa kabisa tumezindua mkakati wa mawasiliano ambao umekamilika hivi karibuni na umeshaanza kutumika. Wenzetu wa UNCDF wametusaidia. Huo mkakati wa mawasiliano ameuzungumzia hapa pia bibi dada yetu hapa kwamba tutaendelea kuhamasisha katika maeneo mbalimbali kuanzia kwa vikundi mbalimbali lakini mpaka mashuleni. Lakini kitu kingine tunachokifanya nimekizungumza, tunafikia makundi yote, kwa sababu kwenye ule mkakati tulisema kwamba taasisi yoyote inayolisha watu zaidi ya 100 lazima wahamie kwenye nishati safi ya kupikia. Na kwa kupitia serikali tumetoa misaada hiyo. Nimezungumza mama lishe na mama ntilie, tumekuwa tukiwafuata. Nashukuru sana kwa takwimu zilizotolewa na TBC mitungi 5,000, lakini alinisaidia pale dada Miriam kwamba kama serikali kwa mwaka huu peke yake mitungi 452,000 imeenda kugawiwa kwa watu mbalimbali, 452,000. Lakini tunaendelea kufanya hivyo. Tayari tunaunganisha mifumo ya gesi kupitia TPDC, wote mtashuhudia. Tumeanza Mtwara, Lindi, tumekuja hapa Pwani na Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi karibu takribani kaya 980 zimeshaunganishwa. Mfumo wa gesi sasa hivi utakavyowekwa ni kama bomba la maji tu, utaunganishwa katika kila nyumba. Kwa maana hiyo watu wote wataenda kunufaika na hii. Mmeshuhudia sasa hivi pia vituo vya kuongeza kujaza mitungi ya gesi kwenye mitungi ya gesi pamoja na magari vimeendelea kufunguliwa. Kwa hiyo kama serikali tunafanya jitihada kubwa sana, na hivi ninavyoongea sasa hivi nimesema tunaenda kufikia mamalishe wote, babalishe wote, lakini minada yote tunaenda kufikia na taasisi zote. Takribani mpaka tunavyoongea hivi taasisi za elimu, manake mashule ya sekondari, mashule ya msingi, magereza, makambi ya majeshi tumeshafikia. Takribani taasisi 400 mpaka sasa zimeshafungwa. Kwa maana hiyo serikali tumejidhatiti kabisa kuhakikisha kwamba nishati safi ya kupikia inaenda kufikia tunaenda kufikia 80% ikiwezekana kabla hata huo mwaka unaohusika. Uliniuliza pia kuhusu nishati jadidifu.
Sasa kabla hujaelezea ile jadidifu ni nini, umezungumzia takwimu hapo 20.3%. Ni kama umetupa breaking news hapa, na naona wanahabari pale walikuwa wanaandika kwa makini. Kwa kiwango hiki cha hii asilimia tupo vizuri, tunaenda taratibu ama tuna spidi?
Kwa 20.3% tunaenda kwa spidi. Nasema hivi, hii ni miaka mitatu kwa sababu mwaka 2022 wakati tunazindua, Mheshimiwa Rais anazindua rasmi huu mjadala, tulikuwa 6.9%. Sasa ni miaka mitatu tu tumeshafika 20%. Tumebakiza miaka takribani 9 ili tufike 2034, tuna 20%. Kwa hiyo unaweza ukaona spidi tunayoenda nayo. Kwa hiyo binafsi spidi tunayoenda ni nzuri, kwa maana kwamba ni ya kasi, na ndio maana nasema kwamba tunaweza tukafikia malengo haya kwa haraka zaidi. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sasa hivi serikali, amezungumza hapa pia dada, tunashirikiana na sekta binafsi, kwa sababu serikali kama serikali kufikia malengo ni vigumu sana.
Kwa hiyo tunashirikiana na sekta binafsi katika kuharakisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na nimetoa mfano hapa kama tunashirikiana na makampuni yote ya wanaogawa mitungi, makampuni ya gesi, lakini tunashirikiana na TBC ambapo kwa kupitia hili azimio la Kizimkazi tunafanya pamoja kwa kupitia sekta binafsi, na sisi kwa kuwawezesha sekta binafsi, lakini pia kuziwezesha vikundi mbalimbali, lakini pia kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo. Amezungumza hapa UNCDF, hawa shirika la maendeleo la mitaji, wamezungumza kwamba kupitia Wizara ya Nishati tunaendelea kutoa ruzuku kwenye mitungi. Kwa maana hiyo, kwa mikakati tulioweka na kwa kushirikiana na sekta binafsi tunafikiria kwamba tunaenda vizuri na tutafikia mwisho mapema. Nishati jadidifu, nashukuru sana. Bango lako hapa linaeleza nishati safi kwa maendeleo endelevu. Sasa nishati safi ni kwa ujumla, kwa sababu hapa juu hatukusema nishati safi ya kupikia, lakini tunaposema nishati safi maana yake ndio nishati jadidifu, kwa maana kwamba nishati ambayo ni endelevu, nishati safi isiyoisha. Nishati safi isiyoisha ni ipi? Umeme unaozalishwa kwa jua hauwezi kuisha. Umeme unaozalishwa kwa upepo hauwezi kuisha. Umeme unaozalishwa kwa maji hauwezi kuisha. Lakini ukitumia vyanzo vingine vinaisha, kama makaa ya mawe, gesi huwa inaisha. Kwa hiyo tunaposema nishati jadidifu maana yake ni renewable energy, nishati ambayo ni safi na isiyoisha. Kwa hiyo na yenyewe pia tunasema kwa maendeleo endelevu, yani sustainable development. That's why kwenye mpango kama huu wa kwenu serikali ina support, kwa sababu tunaenda kwenye nishati safi ya kupikia, lakini pia kwenye nishati safi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Asante.
Sawa.